Baada ya taarifa za shughuli ya mazishi kuahirishwa na utaratibu kutangazwa kwa na familia, nazungumzia familia ya Costa Titch. Huyu ni star ambaye alikuwa akifanya shughuli zake za muziki pale South Africa. Watu wengi wamezungumza kwao kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwemo taarifa ya awali ilikuwa inasema kwamba mazishi ama shughuli ya kuaga mwili wa Costa Titch ingefanyika tarehe ya 15 ya mwezi Machi mwaka huu 2023, na hivyo kupelekea taarifa hizo kutolewa pia na familia ya Costa Titch na kuzungumzwa katika namna nyingine, yani kuahirishwa na kusema kwamba itatangazwa tarehe nyingine ambayo itaweza kuwakutanisha watu wengi ama mashabiki wengi, kwa mujibu wa taarifa ambavyo ilikuwa inasema ya familia. Karibu sana kwenye Promo Entertainment. Hii ni moja kati ya taarifa ambayo nakuletea mimi hapa P wa Magic kuhusiana na mwendelezo wa kifo cha Costa Titch, kwa sababu tunafahamu miongoni mwa taarifa ambayo imeshika hatamu ama watu wengi wanaifuatilia kwa ukaribu zaidi ni kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo niko nayo hapa kupitia Promo TV nikaamua nikusogezee hii ni mara baada ya kutoka kwa taarifa rasmi sasa ambayo inazungumzia ibada nzima ya kufanya mazishi ama ya kumwaga mkali ambaye alikuwa anafanya nyimbo kwa mahadhi ya mapiano kutokea pale South Africa. Anafahamika kwa jina la Costa Titch kama wengi ambavyo wanamfahamu. Sasa kwa mujibu wa taarifa ya chapisho la familia kupitia Instagram account ya Costa Titch, taarifa imetoka rasmi sasa na kuonyesha ni jinsi gani ambavyo mazishi ama ibada ya kuaga mwili wa Costa Titch utafanyika pande zile za South Africa. Moja kati ya taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu, ikiwa tayari familia imeshatoa tamko rasmi, na hii imetoa tamko la kusema kwamba ibada hii inafanyika siku ya leo tarehe ya 18 ya mwezi Machi, yani mwezi wa tatu mwaka huu 2023. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ama wanasema press statement press ambayo imetolewa na familia kwa ujumla ya mtu mzima Costa Titch. Na hii itakuwa ni ibada ambayo ya pili kupangwa kufanyika nyumbani kwao Mpumalanga, ambapo mazishi ama taarifa ama taratibu zote za kuaga zitafanyika hapo. Na tayari uongozi wa familia marehemu Costa Titch imetaja mahali ambapo zitapatikana tiketi maalum ambazo zitakuwa ni chache kutokana na wahudhuriaji kuwa wengi zaidi, lakini pia hii inaonyesha kwamba pamoja na ukiachana na wahudhuriaji ambao ni familia, hii itahusisha ndugu pamoja na marafiki wachache wa karibu sana wa Titch Gang ama marafiki wa karibu wa Costa Titch. Na huku familia ikiendelea kusisitiza kwamba wasiokuwa na tiketi hizo watalazimishwa ama wanalazimika kufuatilia kupitia njia ya mtandao ama kwa njia ya YouTube, kwa sababu familia pia imeweka link ikiwa inaashiria kwamba tukio litakuwa live kupitia mtandao wa YouTube, link ambayo inapatikana kwenye bio ya account ya Costa Titch. Pia miongoni mwa taarifa ambazo zinahusisha ni hii mara baada ya press statement ya familia inasema in love memory of Costa Titch. Wameweka bango ambalo linazungumzia siku ambayo nimekwambia ni siku ya leo, siku ya Jumamosi. Ibada itafanyika Machi 18 ambayo ni siku ya leo, na muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Sehemu ya tukio itakuwa ni Bloom 14 Highway Road, Bedford Views, ambayo itakuwa ni Bedford View itakuwa ni sehemu ambako yeye alizaliwa ama alianzia harakati zake kule, nazungumzia Mpumalanga. Lakini pia kwenye swala la dress code ama mavazi, familia imependekeza wahudhuriaji wa ibada hii ya mazishi waje ama waende kwenye ibada wakiwa wamevalia mavazi meusi, lakini pia yakiwa na mchanganyiko rangi ya kijani. Hiyo imekuwa ikitumika sana kwenye Titch Gang, wamekuwa wakitumia sana rangi ya kijani pia kwa namna moja ama nyingine, lakini rangi nyeusi inaashiria kwamba maombolezo ama masikitiko ya kumpoteza mpendwa wao. Hii shughuli ya kuaga mwili wa Costa Titch itahudhuriwa na familia kama ambavyo nimekwambia, marafiki, lakini pia washikadau na watu maalum muhimu sana kwenye gang ya Titch ama Titch Gang unaweza kusema hivyo. Na taarifa imesisitiza kwamba Kutakuwa na tiketi maalum, lakini hazitauzwa kwa wale members ambao pia watakuwa kwenye group la WhatsApp watapata access ama fursa ya kupata tiketi hizo. Lakini pia wamesisitiza ni tiketi ambazo ziko limited, kwa maana ya kwamba zinatolewa kwa watu maalum tu na haziuzwi, yani wamesisitiza kwamba is not for sale. Na miongoni mwa vitu ambavyo pia mashabiki ulimwenguni wataweza kuhudhuria kwa namna ya kwamba kufahamu ama kufuatilia tukio zima kupitia YouTube live, ambayo link nimeshakwambia ipo kwenye bio ya account ya Costa Titch ya upande wa Instagram. So miongoni mwa taarifa ambayo ufahamu, ikumbuko tu mnamo Machi 11 mwaka 2023 Costa Titch alianguka jukwaani ghafla na kufariki alipokuwa akitumbuiza moja kati ya nyimbo zake katika tamasha la muziki la Ultra Africa Kusini huko Johannesburg, sehemu ambako alikuwa anafanya shughuli zake za muziki mara baada ya kutoka Mpumalanga ambako ndiko alikozaliwa. Na huo ndio ukawa mwisho wa mashabiki kumuona akiwa ana perform kwenye stage Costa Titch, na taarifa za kifo zikaanzia hapo, ndipo ambavyo video zilisambaa zikionyesha kwamba Costa Titch akistruggle mara baada ya kuanguka kwenye stage na kuinuka mara moja na kuanguka tena, na ndipo alipokuwa uhai wake ukatoweka hapo. Na kwa mujibu wa taarifa za familia zinasema kwamba Costa Titch alikuwa anasumbuliwa ama ni ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu ni kifafa, ama wengi kwa lugha nyingine unafahamika kwa jina la epilepsy. Miongoni mwa taarifa ambayo imehuzunisha mashabiki wengi wa Costa Titch, lakini pia Titch Gang kwa ujumla. Na hizi ndizo updates ambazo nimekuletea kupitia Promo Entertainment kuhusiana na mwendelezo wa taarifa za mazishi ama taarifa za kifo za Costa Titch kutokea pale South Africa. Mimi naitwa P wa Magic. Tuambie kwa upande wako na maoni gani kuhusiana na hii taarifa ambayo tumekuletea hapa. Subscribe, ni kusii ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele mara moja kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi hapa hapa kupitia Promo Entertainment na Promo TV pia. So ukishare, ukilike na ukicomment pia kwa hiki ambacho unakifuatilia ama unakifahamu sasa hivi kuhusiana na taarifa za mazishi ya Costa Titch, itakuwa inapendeza zaidi, kwa sababu tunahitaji kupata maoni yako kwa wale ambao wanafuatilia Promo Entertainment ya Promo TV. Bye bye.